Tokea pande za Arusha, jamaa amesafiri mpaka pande za Dar es Salaam na issue ni moja tu, mchongo kwa ajili ya kufanya mishe zake hasa za kimuziki na za kimaisha. Anaitwa Bull Ranking, najua ushamfuatilia. Ana ngoma mbili ambazo zimeenda, amefanya Jinako. Moja inaitwaje ile ya kwanza before hii ya pili?
Chimama.
Chimama, alafu kuna hii hapa Joto. Joto ni moja kati ya benga ambayo imesumbua sana na kupitia EastAfricaTV ilifika mpaka nafasi ya tatu kama sikosei. Na kama nitakuwa nakosea Dickson Msami utakuwa unanirekebisha kuhusiana na hiyo ngoma. Ndio mwenyewe huyu hapa Bull Ranking amedondoka. Inakuwaje?
Ase kama kawa sa.
Mambo vipi?
Fresh.
Muda mrefu?
Ah, kitambo kitambo.
Karibu sana da.
Da, nashukuru sana Dar es Salaam.
Wakati tunakuja kwenye interview umeniambia foleni foleni. Nipe favor ya foleni kwanza ya Arusha na Dar es Salaam. Umeionaje kwanza?
Da, Arusha kule tunatembea, ni Arusha tunatembea. Ila huku sijui nikwambia tunanyata. Kwa sababu ya wingi wa magari, pia ni jiji la biashara, kwa hiyo lazima kuna utofauti kati ya Arusha na Dar es Salaam. Hivyo hiyo ni moja ya changamoto ambayo nimekutana nayo kwa kweli. Sijawahi kuendesha gari eti niko ndani ya mkoa eti nimeendesha gari ndani ya masaa mawili matatu. Da, I say najikuta lena.
Tuzungumze plani zako za mziki zikoje na maisha ya mziki umeonaje tangu umeingia kwenye industry, kwenye hili soko, na kuna watu wengi sasa wanafanya mziki. Binafsi kama Bull Ranking anajihesabiaje kwa kwenye mziki?
Kwa upande wa game ni tough, watu wanafanya vitu vikubwa sana. Kwa hiyo tunatakiwa kujipanga sana kabla hatujaondoka. Kwa hiyo nafikiri kwa sasa hivi nimejipanga vizuri. Ya, na goma limeenda sana, linaitwa Joto. Nimefanya na Warawara. Pia nina goma langu lingine ambalo sasa soon naenda kuliachia, alafu pia nitakuja na EP yangu, yani na kama nyimbo 8. Ya, kwa hiyo ni plan ya mashambulizi jinsi watu sasa hivi wanavyofanya kazi. Ya, game lime change sana. Ya bro.
Sawa, wewe umefanya ngoma alafu hujafanya interview yoyote na ngoma imeenda. Sijakuona hata mara moja, si kwenye media za Arusha wala Dar umefanya hata. Mpaka nikakuuliza juzi, bwanangu umeachia ngoma afu imeenda. Ni upepo gani huu sasa hivi?
Hiyo ilikuwa ni katika kujipanga, alafu pia ilikuwa nimefanya ile ngoma kuangalia ni jinsi gani watu wana kiu na mimi. Baada ya kufanya, kwanza nilifanya ngoma na Motra the Future inaitwa Baddest. Ilifanya poa sana, pia sikuifanyia interviews, nikawa nimekaa cool kidogo. Napima upepo kwamba wamenipokea. Basi nikaja nikafanya Chimama ikafanya vizuri. Sasa Joto ndo limefanya nitoke kule ndani nilipokuwa nasikilizia, sasa niende mjini kwamba ya it's your boy Bull Ranking. Ya, niko hapa.
Joto yenyewe limekuja pia na corona, basi mtu yuko ndani anasikia joto anakuwa hata asitoke.
Ya, na tuliachia kipindi kile kwa sababu watu wengi walikuwa ndani, watu wengi walikuwa wanafuatilia medias nini kipya, kwa hiyo watu walikuwa wako ndani. Kwa hiyo ilikuwa ni kipindi kizuri pia kwangu kwa watu kupata ule mziki na kukaa kwa makini kumjua Bull Ranking ni nani, Bull Ranking anafanya nini. Yeah.
Kipindi hicho pia wasanii wengi waliogopa sana kutoa ngoma kwa sababu ya corona, ila wewe umefanikiwa.
Ile ndio ilikuwa nilitumia lile gap bro.
Sawa. Ndoto zako siku moja tutegemee na wewe utahama Arusha kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya muziki, kwa sababu tunaona wasanii wengi ambao wanatokea mikoani wanahamishia kazi Dar es Salaam ili iwe urahisi, kwa sababu wanaamini Dar es Salaam ndio kuna media kubwa zinafanya vizuri na wataenda zaidi mjini. Tutegemee siku moja Bull Ranking pia naye anahamishia makazi Dar.
Kwanza nusu nusu nimeshahamishia nusu, kwa sababu ukijaribu kuangalia kama nilivyokuambia mwanzo, hili ni jiji la biashara, yani kila biashara, yani choko choko yoyote ambayo unajua ni biashara iko hapa. Ya, kwa hiyo lazima tukae karibu na mziki. Ya, kuna kila sababu, na pia mimi nawashauri wasanii wengine labda walioko mikoani. Kweli mikoani wana support, lakini haina nguvu ambayo unaweza ukaipata katika hili soko la Dar es Salaam. All medias, yani sehemu zote ambazo unajua ukipeleka mziki wako unafika ni Dar es Salaam. Kwa hiyo we supposed to be here kwa ajili ya kufanya movement ziende. Yeah.
Pisi za Arusha zinapendaga kama vita. Wewe upo ndani ya ndoa sasa hivi. Nataka unifahamishe kuhusiana na hilo. Nilifanya interview na Diparato akaniambia wao ukizingua kama unaomba kwenye mahusiano hawaulizi. Wako lazima hata kutoe machata, kutoe ngeu na nini. Nifahamishe kuhusiana na hilo.
Hiyo ni kweli. Ni vita kweli, wanapenda kama vita. Na pia wakati mwingi ukitaka kuwa na furaha kwenye mahusiano yako uwe umekubali. Yani sasa hivi bana, mimi Bull Ranking natulia na mahusiano yangu Hivyo nafikiri vita hamna, ila ukizingua
Aulizi.
nyumba unahama nyumba kaka.
Wana tofauti gani kati ya wanawake wa Arusha wanapokuwa kwenye mahusiano na wanawake labda sehemu nyingine kama Dar es Salaam? Mfano tutoe Dar es Salaam, tofauti yao iko wapi?
Hiyo siwezi nikakupa jibu kwa sababu sijakuwa na mahusiano karibuni wala sijakuwa na mahusiano na mtu wa mkoani. Nafikiri mke wangu mimi nimedate naye 10 years ndo tukaoana. Kwa hiyo yani kipindi chote kile nilichokuwa naye labda kunatokea moja mbili, lakini nilikuwa naye. Kwa hiyo sikuwahi kubadilisha pisi. Yeah, sijabadilisha pisi.
Miaka 10.
Yep.
Mbaya, miaka 10 kweli ni uje kuoa leo?
Hiyo ndio inaitwa bad man love. Yeah, ukipenda tunapenda kweli.
Sawa. Lakini experience yako ambayo ulikuwa nayo kwa muda mrefu, kitu gani ambacho unachunguza miaka 10 mirefu sana kwenye mahusiano mpaka kuja kuoa mzee wangu?
Mi huwa naamini sana katika muda. Nafikiri ulikuwa ni muda sahihi sasa wa mimi kuingia kule, kwa sababu tumeshakaa, tumeshakuwa marafiki, tumeshakuwa hadi ndugu. Kwa hiyo tumalizie, tuhalalishe, tusiendelee kufanya dhambi ya kitu kama hicho.
Sawa. Dogo Janja alishikwa mkono wakati anaanza muziki, akashikwa mkono na Madee, akapelekwa Tip Top kanafanya muziki. Nataka nijue support ya Dogo Janja kwa vijana wenzake wanaofanya movement za kimuziki hasa wanatokea mkoani kama Arusha ikoje?
Katika watu ambao pia na project nao ni Dogo Janja. Yaani Dogo Janja ni mtu ambaye ametokea kwenye shida, amekulia kwenye shida. Kwa hiyo pia anajua thamani ya kumsaidia mtu. Pia yeye pale alipo kuna watu wali ya, alafu pia hii iwe wazi tu, machali wa Arusha au wasanii kutoka Arusha huwa tukunjiani. Ya, yani tuko straight. Jinako alisema Arusha ni mbegu kali tunazaana. Ya. Sasa ili pia linaweza Bull Ranking pia anaweza akawa ni zao la Dogo Janja, anaweza akawa ni zao, ameshakuwa zao la Jinako, alishakuwa zao la Motra the Future. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani wasanii kutoka Arusha tunavyosapotiana. Ya.
Mimi nilikaa na mchizi mmoja Arusha, kana bwana Janja bana, Janja kavu, Janja toi mashavu kwa wasanii wenzake wanaochipukia bana, ndio maana sometimes hata akija huku watu hawana shobo naye sana, kama labda akienda labda mtu kama Jinako ndo anapewa shout out au Motra the Future. Ndio akabidi nikuulize.
So kweli. Labda Arusha kuna wasanii wana tabia moja ambao hata mimi mwenyewe nimeshazinguana nao sana. Arusha wana tabia ya kuchukulia kipaji cha mtu easy. Pia wakati mwingine mtu unajibrand, unafika sehemu fulani, alafu kesho kana kesho kutwa mtu anakuambia I say we Bull Ranking labda naomba unisupport. Alafu unamwambia poa basi mimi nitakuja. Kuna kuweka gari mafuta pia mimi. Unajua vitu kama hivyo. Yeah, kitu kama hicho. Sasa mtu anaweza kukwambia hivi kweli fulani na wewe nikulipe. Sasa yeye anakuja. Sasa hicho ndo kinachofanya watu kama kina Dogo Janja, kina Motra the Future wanawakazia wale madogo bwana. Wakati mwingine mtu anaweza akakuona unavimba, lakini ni mipaka ya kazi yako. Labda Dogo Janja na management, kufanya naye kazi lazima uongee na management yake pia. Yaani management ifahamu. Sasa wewe unataka tu kumuita Janja, oya Janja, sijui tufanye hivi. Yaani unamchukulia tu, yaani kama Janja kweli, ila sio kitu kama hicho. Ila sifikiri, sidhani kama Dogo Janja ana hiyo, ana roho ya kukunja. Yep.
Nilisikiliza interview moja ya Fidovato kutokea Arusha, anasema machali wengi baadhi ya mtaa kama usipokwenda jela kutakuwa kuna kifo, kama sio kifo utaenda rehab, kwa maana matumizi ya madawa ya kulevya, vitu kama hivyo. Nataka unieleze pia kuhusiana na hilo, ikoje kwa machali wa Arusha kupitia situation kama hiyo?
Kwenye swala la utumiaji labda wa vitu kama hivyo, machalio wa Arusha labda mwisho wao unakuwaga labda kwenye vitu kama hivyo. Mimi labda niwatetee Arusha ya sasa hivi. So ile Arusha ambayo kwanza tumeweza kupiga ile vita ya Arusha bila kisu. Nafikiri ni muda mrefu sana hujasikiaga matukio ya kama mtu fulani kachomwa kisu au kuna vitu kama sasa hizo tumeacha. Yani wauni wale wauni wa Arusha ndo akina sisi sasa hivi tumeoa, hivyo tumekuwa watu smart. Arusha ni smart pia, nawakaribisha watu waje Arusha kwa sababu Arusha ni sehemu salama. Ni mtoto usije ukamwona sasa hivi eti Schneider kipindi hicho na kipanki chako unaanza kukatiza mitaa Ngarenaro. Sasa hivi unapita na umekula kipensi chako hivyo fresh.
Kwa zamani ilikuwaje?
Kwa historia ya Arusha labda Kwa kipindi cha nyuma ilikuwa kuna tabia vitu kama hivyo, utekaji, kwa sababu walichukulia maisha ya hip hop, yani Arusha ikae ki hip hop, yani kama vile kuna story kama zile za kina Nyoka, yani ilikuwa swala la kukana pipe, vitu kama hivyo, swala dogo, story zao vitu kama kina nako tunako nasikia wamepigana sijui nini. Yani sasa ile ndo ilikuwa watu wanatengeneza kama ndo asili ya Arusha. Ila Arusha sasa hivi vijana wengi wapambanaji, bodaboda imetupa ajira. Vijana wengi waizi wote wale walikuwaga sijui mitaa ya Matejo, sijui Ololo, sijui wapi huko, sasa hivi wote bodaboda, waendesha bajaji, wanafanya kazi zao, Mungu anawajalia riziki zao, wanapata riziki zao za halali. Kwa hiyo Arusha ni tulivu yani. Kwa sasa hivi hakuna.
Okay, niambie kipindi gani kigumu ambacho ulipitia before hujaingia kwenye music? Ulisha story na mimi ukaniambia ulisha kupitia migodini ambapo sasa hivi ametajirika tajiri Bilionea Laizer. Nataka story pia kuhusiana na hiyo. Mtu naye ambaye anaangalia ajifunze hizi hustle zimeanzia wapi?
Katika maisha kuna njia mbalimbali za kutafuta. Pia ile ni moja ya njia ambayo nilitumia kutafuta labda baadhi ya vitu vyangu. Nimefanya kazi Mererani na pia mpaka sasa hivi nafanya kazi, ila nafanya kazi ile kibosi kidogo.
So kama ile njaa kali.
Kwa sababu nimeshafanya kazi pale muda mrefu. Pia Mwenyezi Mungu alitujalia tulipata riziki kidogo. Baadhi ya vitu vingine ndo tuko mjini, mikoko, mijengo fulani, ila hatujapata ile hela ya kina mheshimiwa.
Wewe nawe ulikota jiwe gani?
Tanzanite. Yep.
Ilikuwa mwaka gani?
2015.
Ilikuwa na uzito wa kiasi gani na thamani yake ilikuwa shilingi ngapi?
Ah, kaka. Nitadaiwa kodi.
Hapana. Share na wana pia. Mimi mwenyewe hiyo kazi naitamani, ujue na waza dai bana, siku na mimi niende nini kule nitumbukie. Naweza mimi nikawa tajiri si haba, si unajua maisha bana.
Kwa kipindi cha nyuma, kwa sababu ilikuwa bado hamna ule udhibiti nini, mheshimiwa kuweka ukuta nini, tulifanikiwa kupata mawe so chini ya milioni 80 hivi.
Rangi. Ah, amesababisha mpaka umenunua magari, umeoa sasa hivi hufanyi kazi tena kwa njaa.
Yep, yani sasa hivi kidogo sio kama zamani. Kipindi kile unatoka unaenda mgodini wiki nzima unakaa upati hata shilingi 10,000, upati 5,000. Ila kwa sasa hivi Mungu amebariki.
Ulitafuta kwa muda gani? Ulisubiri kwa muda gani mpaka kupata mawe hivyo na chenye thamani kiasi kama hicho?
Ya, mi nimebahatika, nilianza kuchimba 2013 kama mwezi wa 6 hivi wa 7 mpaka mwezi wa 12 2015 Mungu akatukunia nazi. Kwa hiyo it's like mwaka mmoja na nusu hivi na miezi 8. Ya, kuna watu pale wanakaa miaka 10, miaka 15.
Mgawanyo wa pesa kuleta changamoto, maana bana ukishapata kibunda ndo hapo washikaji wana undugu unaisha.
So unajua kutumia na kiringi ndo kukata ringi.
Bana Rangi, kama sijakuuliza cha mwisho chochote ambacho pia ungependa kushare na mashabiki zako sasa hivi wanaokutazama na wanaokufuatilia, chochote ambacho unaweza kushare mwenyewe.
Mi labda niwaambie mashabiki zangu, Bull Ranking, the baddest boy. Niko town pia ndo nimeingia rasmi kwa ajili ya kufanya promotion ya kazi zangu. Pia naomba mnipokee, ni kijana mpambanaji, mtafutaji. Wasisikie nimepata milioni 80 wakaogopa. Bado na familia kubwa, nilikuwa nina watu wengi. Kwa hiyo pia kama kuna maybe kampuni management naweza nikafanya nao kazi pia, kwa sababu bado sijajiweka yani sijajiweza. Ya pia connection inahitaji management, vitu kama hivyo. Ya, kwa hiyo keep watching my music. Joto inafanya vizuri, naomba muendelee kuisupport. Sina wiki mbili na waachia jabali lingine, yani jiwe. Jiwe, Bull Ranking kaja.
Bana.